Iliyopo ya msuguano huu, anasema kuna udini. Kuna udini nchi hii, na ili kuondoa udini kuna mambo tuchukue hatua. Anasema ndugu yangu James Mbatia, msomi, anasema PhD, katika matatizo yanaleta udini ni wale viongozi wa serikali milio yao ya simu ina kwaya au kaswida. He, kwaya na kaswida. Sasa na profesa mmoja alihojiwa nani kwenye TV, eti Nyerere alikuwa na udini. Anasema Nyerere hakuwa na udini, ndio maana Nyerere alikuwa anavaa kofia ya Kiislamu. Sasa hizi hoja za Pagolo uliona.
Kwa nini wanakuja na hizi ajenda? Wanakuja ni kwa sababu sisi tunazo ajenda zetu, tuna madai yetu ya msingi. Tunayo madai ya msingi, hizi ni haki za Waislamu. Ameyazungumza khatibu hapa. Huwezi ukageuza baraza la mitihani kuwa parokia. Hii sio nchi ya Kikristo. Wewe ukienda pale kwenye baraza la mitihani ni parokia pasei, ni chombo utafikiri umekwenda kanisani. Pale wameajiri mchungaji kuangalia maslahi ya wakanisa pale.
Na wamejikanganya wenyewe huko kwamba mtu aliambiwa kuwa hastahiki kupata dhamana, kwamba asitoke nje. Leo anaambiwa kifungo cha nje. Sasa huyu mlosema hastahiki kupata dhamana, hizi kangaroo courts zetu ni za hatari. Tuna matatizo makubwa, tuna matatizo makubwa. Lakini nalompongeza Sheikh Ponda, inakwenda na hutuba tulioisikia. Sheikh Ponda ni mkweli, Sheikh Ponda sio moga.
Hili litaelezwa, viongozi wetu wataeleza namna ya kuenda.
Nakushukuru sana kwa ushirikiano.
Nashukuru.
Mmepokeaje hukumu ya mwaka mmoja akiwa nje aliyekuwa katibu wenu?
Hukumu tumeipokea, ndio maamuzi ya mahakama. Hatuwezi tukakataa, isipokuwa kwa sababu tunaona sheria na tunaona sheria ambao wamelisimamia swala hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wao ndio watasema kwamba ni nini wanatakiwa wakifanya hivi sasa. Lakini kwa sisi kama waumini wa Kiislamu tumelipokea hili na jingine pia tunaweza tukalipokea kutokana na namna tutakapo. Baadhi ya watu ndio wanasema kuna utata. Eneo la Markaz Chang'ombe halina utata kwa sababu ni eneo la Waislamu, halina utata kabisa. Naam.
Nani mwenyewe?
Naam. Wenyewe ni Waislamu. Mimi naitwa Abubakar Shabani. Abubakar Shabani.
Abubakar, achana nao waandishi.
Hawa
Twende mtambani, twendeni mtambani.
Baba Omar. Asalamu alaykum.
Bado Sheikh Ponda ndo anajitetea. Kamanda ndo tuwasubiri.
Nakwambia kwamba masaiba ambalo nilipata sio jela. Masaiba ambalo nilipata zaidi wakati nakamatwa mpaka na kwenda jela ndio masaiba makubwa sana.
Labda wakati uko nani katika miliki ya polisi, labda kufanyia mateso gani?
Miliki ya polisi kwa muda mrefu, kwa sababu waliniweka pale na kuchukua maelezo yangu kwa wakati mpaka wanafikisha mahakamani. Na baada ya kufikishwa mahakamani wakaniletea maelezo ambayo ya utatanishi.
Hawakupiga wala kukutesa?
Kunipiga, kunitesa, ila nilikuwa kila wakati naongea na polisi tofauti tofauti, kutoka makao makuu, si kutoka Ikulu, si kutoka wapi, kila sehemu.
Niko hapa na
Wito wangu Waislamu, tusiogope vitisho hivi ambavyo vimeandaliwa na maadui wa Waislamu duniani, kwamba tustamili na vitisho kama hivi ili tufike malengo ambayo tunakusudia kwenda.
Unaongea na msikilizaji wa MUM FM
Sikilizeni basi kwanza jamani, kwenda ni hebu subiri, hebu tulia, alo, tulia tafadhali, tulia. Tulia kwanza, tulia kwanza.
Unaweza kueleza nini kutokana na kadhia ya kesi kuanzia mwanzo mpaka siku ya leo hii?
Mimi kwa mawazo yangu mimi ninachokiona hapa kwa kifupi ni kwamba hapakuwa na kesi yoyote zaidi. Ninachokiona ni kwamba alikuwa amekusudiwa kukomolewa Ponda tu, kwa sababu kama sheria shtaka la Ponda lilikuwa linaruhusu kuwepo dhamana, na mahakama inasema dhamana ni halali na shtaka lake halizuii dhamana. Hivi ndivyo hakimu anavyosema. Alafu wakati huo huo dhamana inazuiliwa kwa sababu ambazo hazina msingi. Ninachokiona ni kwamba serikali ilikusudia udhalilishaji. Jambo lingine vile vile, suala la kumtia Ponda pingu na mwenzake Mkadam Swaleh kila siku, hii inaonyesha wazi kabisa kwamba kilichokuwa kinakusudiwa hapa ni udhalilishaji, kwa sababu kama hakimu anasema kwamba kitendo hiki sio haki baada ya wakili kupeleka lalamiko hili, hakimu akaamrisha Ponda na Mkadam Swaleh wafunguliwe, alafu bado askari wakaendelea kumfunga pingu mpaka mwisho wa kesi. Sisi tunachokiona hapa ni serikali yetu inawadhalilisha Waislamu hata kwa makosa ambayo hayastahili udhalilishaji wa aina hiyo.
Takbir! Takbir! Allahu Akbar. Labda kuachiwa kwake au kupatikana na hatia ya kosa la kifungo cha mwaka mmoja jela kwa kutumikia jamii au kifungo cha nje, maoni yako nini?
Kifupi ni kwamba naweza nikasema kwamba mimi kama Muislamu na kama nayetambua kanuni za kupigania haki, nasema kwamba achilia kifungo cha nje mwaka mmoja. Naweza nikasema tunafurahi kwa sababu ya kuwa na mwenzetu mitaani, tukawa naye katika maisha yake ya kila siku, akaungana na familia yake. Binafsi nasema hiyo ni furaha kwetu sisi Waislamu, mimi mwenyewe pamoja na Waislamu wengine. Lakini nasema hivi, hata kama ingekuwa akafungwa miaka 10 na wale waliokuwa nao, bado ningehesabu ndiyo kanuni ya wateteaji wa haki katika dunia. Kama nilivyosema kwamba Mwenyezi Mungu ndani ya mazingira yoyote anaweza akafanya lolote. Sasa jamani, Sheikh Ponda tunaye.
Mukadam Swaleh tunaye hatunaye? Wametoka hawakutoka? Takbir kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ninachotaka kuwaeleza, huu ndio mwanzo. Jamani, sina microphone. Huu ndio mwanzo wa njia ndefu ya kupigania haki za Waislamu. Hili ambalo limejitokeza, Waislamu sisi tunasema hivi, hata hicho kifungo cha nje alichohukumiwa Sheikh Ponda, sisi bado tunakiona kwetu ni maonevu makubwa. Tunasema ni maonevu makubwa kwa sababu kile kilichomweka ndani Sheikh Ponda na wenzake, kile kilichosababisha anyimwe dhamana Ustadhi Ponda na Mkadam Swaleh, serikali inajua kwamba ni haki ya Waislamu. Rais mwenyewe, narudia tena, rais mwenyewe anajua kwamba hii ni haki ya Waislamu. Sasa tunasema hata hiyo mwaka mmoja wa kifungo cha nje bado sisi tunaona ni maonevu, lakini tunafarijika kwa kitu kimoja. Tunafarijika kwamba Sheikh Ponda na Mukadam Swaleh wametimiza kanuni ya wapigania haki katika ulimwengu, na bado ni safari ndefu ya Waislamu kuyafikia malengo tuliyoyakusudia. Tutadai haki moja mpaka nyingine, mpaka tuhakikishe zote tumepewa. Na tunasema hata kama uawa, hata kama tutakufa kifo cha kawaida, vizazi vyetu vitaendelea kudai haki hizo. Ila tunachosema, kama serikali wao ni waungwana na ni watu wanaotaka amani kweli, basi watoe nafasi ya kutusikiliza, tuzungumze nao kipi tunachokikusudia. Wasitupake matope, wasitupake matope. Niwaeleze kitu kimoja Waislamu. Gazeti la Mtanzania lilitoa ripoti moja likisema DPP amtwisha Sheikh Ponda mzigo mzito. DPP Eliezer Feleshi, mkurugenzi wa mashtaka, amtwisha Sheikh Ponda zigo zito. Zigo gani alilomtwisha? DPP kavitangazia vyombo vya habari. Sio usalama. Zigo lenyewe ni kwamba eti Sheikh Ponda anahusishwa na kuwaingiza vijana wa Al-Shababi hapa nchini. Kama mkurugenzi wa mashtaka ana taarifa kwamba Sheikh Ponda kawaingiza vijana wa Al-Shababi hapa nchini Tanzania, kilichomzuia kuwakamata hao vijana kitu gani? Sasa nasema hivi Waislamu, kuna kitu kimoja kinafanyika hapa na mimi sitaki kuvuruga nidhamu ya watu waliokusudiwa. Nasema hivi, safari hii hivi sasa tunakwenda Mtambani, lakini nieleze taratibu za kwenda Mtambani. Na wengi wanasema hatuwezi kuondoka hapa mpaka tuhakikishe Sheikh Ponda amevuka geti la mahakama. Sasa na mimi nakubaliana nao, lakini nakubaliana nao katika taratibu hii, tuelewane vizuri. Wote tutakuwepo hapa nje, kama ni teksi, kama ni gari, watu wajipange maalumu kiitifaki, wachukue gari. Sheikh Ponda na Mukadam Swaleh watatangulia na gari Mtambani, tunaelewana vizuri? Kisha sisi wote tuliobakia tutaongozana kwenda Mtambani, kila mmoja kwa njia anayoijua, ilmuradi swala ya adhuhuri tusalie Mtambani.
Waislamu, kila mtu ana haki ya kusikilizwa. Madhara amejitokeza. Njoo mzee wangu. Msimhukumu mtu kabla hamjasikia anachokisema. Sikiliza kwanza anatoa ushauri gani, kisha baadaye kama unafuata uchukua. Kama utakuwa kidogo na matatizo tutasahihisha. Kwani tatizo liko wapi jamani? Zungumza mzee wangu.
Asalamu alaykum jamia. Alhamdulillahi rabbil alamin. Neema iliyopatikana leo ni wajibu wetu kuweza kuishukuru. Neema iliyopatikana leo, na baada ya neema ya leo kuweza kuishukuru, sisi jamii wa Kiislamu tuliofuata ndugu zetu waliokuwa mahabusu bila makosa. Kwa hiyo ninaomba tu kwamba kwa muda huu shekhe wangu ninamuomba radhi kwamba ili tuweze tuelekee katika misikiti yetu ili yale yatakayokuwa mejiri inshallah Mwenyezi Mungu mkarima labda tuweze kuyazungumzia pale.
Waislamu, Sheponda ameshatoka. Ashatoka nje.
Alhamdulillah, alhamdulillah al-malikul haq ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبد الله ورسوله، أرسله الله هاديا إلى الحقيقة ومرشدا إلى أقوم طريقة، عليه وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة أزكى السلام. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقواه والعمل بما فيه رضاه، حيث قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Hakika kila sifa njema zinamstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye pekee ndio mfalme wa haki. Tutashuhudia hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na tutashuhudia hakika Muhammad ni mjumbe wake na mtume wake. Rehma na amani zimwendee yeye, ahali zake, sahaba zake na kila ambaye atashikamana naye mpaka yaumul qiyama. Ndugu zangu katika iman, enyi waja wa Allah, na kuhusieni ikiwa awali naihusia nafsi yangu kumcha Allah ukweli wa kumcha. Ama katika hutuba yetu ya leo na muktadha wa tukio tulionalo, anwani yake itakuwa msilegee, msihofu, bali chukueni tahadhari na imarisheni uongozi na safu zenu. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, katika surati An-Nisa, katika aya ya 71, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari mnapokuwa mmeona dalili za kutosha kabisa adui yenu anakunyemeleeni akumalizeni kwa lile ambalo mnaloliendea, chukueni tahadhari. Na katika kuchukua tahadhari hiyo akasema Allah, famfiru thubatin au infuru jamia. Na katika kuendea hizo tahadhari na kumkabili adui, basi mwaweza mkatoka makundi makundi au mkatoka wote, kwa maana kwamba inaweza ikawa ni jihadi faradhi laini ile ambayo mmevamiwa nyinyi, basi kila mmoja atoke, mwanaume, mwanamke, mzee, mtoto. Na kama ni talab kuwaendea, basi inaweza ikatoka kundi kwa kuamrishwa na amiri. Na jihadi kwa ujumla wake, ukiachia ile kitali, mojawapo pia ni hata haya mapambano ya kutafuta haki. Ndugu zangu katika imani, nimekuwa nikilirudia kila mara kwamba fiqhi yetu Waislamu wa Tanzania bahati mbaya hatupati inayofanana nayo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na pia hata zama za maswahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi Maka, kile kipindi ameteswa, alichokuwa akifanya Maka ni takribani mambo machache kama manne matano hivi. Ilipokuwa ikija kadhia ya dhulma, moja ilikuwa ni kusema, akimwambia dhalimu, acha dhulma yako ama unachofanya ni kibaya. Ndio maana ikashuka tabbat yada Abi Lahabi wa tabba, ameangamia Abu Lahabi yeye, na hadithi zikazungumza na aya ikazungumza yeye na mkewe mbeba kuni za fitina. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kusema wazi, kumwambia mkuu wa mji kwamba unafanya dhulma na utaangamizwa na Allah. Lakini lingine pia ni pale ambapo walikuwa hawana ruksa ya kusali Kaaba. Basi asiposilimu Omar akamuuliza, ya Rasulullah, hatuko kwenye haki? Asema tuko kwenye haki. Basi kwa nini tujifiche fiche? Wakatoka katika msafara wa maandamano, akiwa mbele ya Omar safu ya kwanza, katikati Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyuma Hamza. Kwa hiyo lingine walilofanya ni hilo, kutoka na kudai. Na walipotoka pale, sio kwamba walikaribishwa, wakalindwa, wakapigwa mapambio, bali walisukumwa, walipigwa mawe, waliwashiwa moto. Kwa hiyo sio kwamba walienda kistarehe starehe. Na lingine katika kadhia ya dhulma aliyokuwa akifanya Rasulullah sama, Ilikuwa angalau wale waliodhulumiwa kama akina Bilali na wengine dhaifu, basi kutoa mali angalau waachiwe watoke katika utumwa, kuwakomboa na pia kuwahudumia chakula na mambo mengine. Na lingine ambapo ilipofika mahala sasa kwa Maka alikuwa na uwezo wa kufanya mapambano, basi ndio kama alivyomwambia Yasir, sabra ya Ali Yasir, kuweni na subira watu wa Yasir, familia ya Yasir, fa inna maudikum janna, hakika nyinyi ahadi yenu malipo yenu ni pepo. Kwa hiyo ilikuwa ni kusema kutoka barabarani, na pia ikawa hivyo basi kuhusiana na subira. Lakini kama anavyosema Sheikh Saleh Abdul Aziz Ali Sheikh, ambaye sasa ndio mufti wa Saudia, katika kitabu Da'watu ila Allah, kwamba anasema idadi ya Waislamu wakati huo katika mji wa Maka walikuwa hawafiki 200, halafu makafiri walikuwa maelfu. Na ndio maana hata ile tabu walikuwa naipata hawakufaradhishiwa swaumu, kwa maana kwamba hali ilikuwa ngumu, hata ule kuwa na regular timetable ya chakula, yani haikuwepo, huna uhakika utakula jioni ama hautakula. Lakini pia hakufaradhishiwa swala ya jamaa. Swala ya jamaa imekuja, Mtume swalla sama ameenda Miiraji, anakaribia kufanya hijra, hakuambiwa wajibu kufanya hija na Kaaba iko pale, kwa sababu hali ilikuwa ni finyu sana. Huwezi ukalinganisha na Tanzania yenye watu milioni 44, takriban nusu ni Waislamu, wako mamilioni. Na ukichukua hukumu hata ile ya kupambana ya mwisho kabisa, ya kwanza ilikuwa Muislamu mmoja kafiri 10. Allah akawahafifishia kama ilivyo katika sura Al-Anfal, akasema basi sasa, kwa sasa resho ambayo inaruhusiwa sasa kupambana na adui ni kwamba Muislamu mmoja kafiri wawili. Mkiwa Waislamu 10 makafiri wako 20, haramu kusalimu amri mkadhulumiwa kijinga kijinga. Sasa kwa sisi Tanzania imevuka hiyo namba. Lakini kwa nini hatufanani bado na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu pia hata ilipokuwa Madina, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkuu wa dola, ana majeshi. Sasa kwa sisi hapa ni raia, ni wengi, lakini hamna majeshi. Kwa hiyo utakuta fiqhi yake ni nyingine kabisa ambayo unaweza ukaipata labda kwa zama za Ibn Taymiyyah. Walikuwepo Waislamu wengi, yakaja makafiri matatari yale, lakini yenyewe haikuwa mengi kiasi, lakini ndio yenye nguvu. Angalau unaweza kufananishia pale. Sasa ala kuli hali ni kwamba sisi Waislamu wa Tanzania kwa wingi wetu, kwa haki ya kiubinadamu, kwa haki ya kiuraia, yani ile wa anta hillum bihadha albalad, na wewe huu mji ni wako. Yani Waislamu Tanzania sio wakimbizi, kupewa haki sio kufadhiliwa, ni ya kwao. Lakini alhamdulillah imesadifu zaidi wakati wa ukoloni, dini ya mkoloni ilikuwa ni Ukristo. Kwa hiyo Wakristo hawakuweza kuendesha mapambano, hawakuingia katika front line. Waliingia front line walikuwa Waislamu. Ndiyo maana utasikia Mkwawa, utasikia Abushiri na utasikia sijui Isike, wote hao walikuwa Waislamu. Wao makafiri wao hawakupigana, lakini missionary yeye alikuja rasmi kuwaandaa kupokea ukoloni, akawafundisha vizuri, ukipigwa kofi la kushoto geuza na kulia, ukinyang'anywa kanzu toa na kilemba. Haya ndio aliyofundishwa Mkristo. Waislamu wao ndio wakatoa mali zao, wakatoa nafsi zao, wakafa, wakabakiza mayatima, wakabakiza wajane. Kwa hiyo hata ile haki sasa, yani ya kufaidi uhuru huu, Waislamu ndio wana haki zaidi, kama vipimo ndio vitakuwa hivi. Hivyo basi sasa katika zama kama hizi nimesema kwamba tuchukue tahadhari. Tahadhari yenyewe ni kwa maana ya kwamba madhalimu wametaharuki. Hii hali unayoiona wamepagawa, na kupagawa kwenyewe ni kwa sababu tu kwamba dhulma ilikuwa inafahamika, ilikuwa inasemwa, Lakini haikufika mahala ikasemwa kama ilivyosemwa wakati huu. Ilikuwa dhulma inafahamika vizuri kwa Dar es Salaam, inafahamika vizuri kwa wanaosoma gazeti la Nur, na wakati ule gazeti lililokuwa likitolewa na Tampro, na pia na magazeti mengine yalikuwa yakieleza. Na kwa Tanzania wasoma magazeti wachache, wafuatilia vyombo vya habari wachache, Waislamu wengine kwa hiyo walikuwa wanasikia kwa mbalimbali. Lakini ilipofika mahala sasa yakafanyika makongamano kuhusu mfumo wa Kristo nchi nzima, lile lililokuwa likifichwa sana likavunda, likanuka sana, likafahamika. Sasa unachokiona hivi sasa kinachoendelea wala si kwamba ni vita labda Waislamu wamechangamka sana, ama si kwamba labda hao sasa serikali na kanisa ndio wameamua sasa hivi sasa amani ya nchi iwepo kweli kweli, la, bali ni kutaharuki. Na kutaharuki huku kunakuja kwa mfano, watu wanasafiri katika meli, safari ya muda mrefu, kuna vipofu na wengine wanaona. Kila ikifika staftahi, wakati wa breakfast, wale vipofu kila wakitia mdomoni wanaona ni uji una chumvi, wakishika hivi ni vimihogo vya vichelema vichelema vichungu. Safari imeenda, Allah anajalia baada ya miezi kama mitatu hivi hawajafika mwisho wa safari, mara Allah anawafunua macho tena, anawafunua macho wakati wa staftahi, wanafungua macho, wanawaona wenzao wanaokula nao wao, wakati wao wana muhogo walimao na uji usiokuwa na sukari, wenzao wana chai ya maziwa, wana mikate wamepaka siagi. Nafikiri unaweza kukikadiria kinachotokea hapo, kwamba kumbe siku zote sisi tunakunywa uji wa chumvi na mihogo, kumbe nyie mnapata chai ya maziwa na mikate mnapaka siagi, kumbe hali ndio hii. Hichi ndicho kilichotokea. Sasa hiki kilichotokea, hii taharuki unaiona ndiyo taharuki ambayo wanayo siku zote madhalimu. Nabii Musa alayhi salam alipomwendea Firauni, Firauni ambaye yeye alikuwa mara zote anawanyanyasa Bani Israeli, kalima ya kwanza kabisa anamwambia Nabii Musa kumwambia Firauni, anamwambia kwanza na kulingania umwabudu Allah muumba wangu na muumba wako, lakini la pili naomba uwaachie huru Bani Israeli. Sasa majibu yaliyotoka ya Firauni baada ya kuambiwa lile, na limesema wazi, na Bani Israeli sasa wamejua kwamba kaja Musa anatukomboa, anapigania tutoke katika dhulma. Majibu ya Firauni yalikuwa waqala almala'u min qaumi Firaun, na wakasema waheshimiwa katika watu wa Firauni, mawaziri, wabunge, madiwani, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, maafisa usalama, hao ndio malau wa Firauni. Wakasema atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ard, unawaacha Musa na watu wake walete uharibifu katika nchi, waharibu amani. Unawaachia hivi, unawaachia kikundi cha watu wachache wahuni wavuruge amani, unawaachia watu wanaongozwa na fikra za Alshababu wavuruge amani ya Tanzania, mnawaruhusu Boko Haramu wanakuja. Hizi ndio zilikuwa lugha za Firauni: Boko Haramu, ugaidi, kikundi cha watu wachache, shehe fulani. Hizi ndio lugha za Firauni. Basi na Firauni akajibu kama wanavyoitikia, akasema qala, akasema Firauni, sanukatilu abnaahum wa nastahyi nisaahum, tutawaua watoto wa kiume, tutawaacha wa kike. Wa inna fawqahum qahirun, na sisi juu ya hilo tuna uwezo. Tumemkamata kisayansi, kihistoria, kijiografia, tulikuwa tuna helikopta juu tunawatazama. Basi ile yote kuonyesha takabari na kuonyesha tunawaweza. Hii ndio ilikuwa lugha ya Firauni. Sasa kwa hiyo unachokiona hivi sasa kinachoendelea ni taharuki, watu wamefahamu ukweli. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sasa kuhusu madhalimu, anasema na hakika madhalimu wao juu ya haki ni wenye kuichukia. Madhalimu hawapendi haki. Anasema Allah katika surati Az-Zukhruf, Katika aya ya 78 anasema laqad ji'nakum bilhaqqi, tumekuijieni kwa haki, walakinna aktharakum lilhaqqi karihun, lakini wengi, wengi katika nyinyi kuhusu haki mnaichukia. Ndugu zangu katika imani, katika hali hii inayoitwa mpasuko wa kidini, Waislamu wanachotakiwa kufanya ni kuendelea kueleza haki. Tusibabaishwe na mgogoro wa kuchinja. Wakitaka kuchinja wachinje, wakitaka kuridhia tuendelee kawaida tuendelee. Wala mtu asidumkie ajenda ya BAKWATA tunaikubali ama hatuikubali. BAKWATA ni sawa sawa tuna Pentecoste, sawa sawa na Wasabato, sawa sawa na Roman Catholic, ina usajili wake, ilitengenezwa na serikali, waendelee na mambo yao. Tunachohitaji kutoka BAKWATA ni mali za Waislamu. Wao waendelee na mamufti wao na makadhi wao, waendelee nao. Lakini pia tunapozungumza haya, hawa wanaochukia haki wanaleta hoja za pumbao, lakini hatuwashangai. Ni Wakristo ambao waliambiwa na babu wa Loliondo amelala, ameota, ana dawa ya ukimwi, ana dawa ya kisukari, na wenyewe wakakubali, wakajazana kwa maelfu, ameota, ana dawa ya kisukari, wakaacha kutumia insulini, wakaanza kula vyakula vina gesi, wana vidonda vya tumbo, wamekufa walivyokufa. Kwa hiyo sasa ule ujinga wao wasiulete kwetu. Nazungumza kwa nini ujinga? Anasimama mheshimiwa, hii hali iliyopo ya msuguano huu, anasema kuna udini. Kuna udini nchi hii, na ili kuondoa udini kuna mambo tuchukue hatua. Anasema ndugu yangu James Mbatia, msomi, anasema PhD, katika matatizo yanaleta udini ni wale viongozi wa serikali milio yao ya simu ina kwaya au kaswida. He, kwaya na kaswida. Sasa na profesa mmoja alihojiwa nani kwenye TV, eti Nyerere alikuwa na udini. Anasema Nyerere hakuwa na udini, ndio maana Nyerere alikuwa anavaa kofia ya Kiislamu. Sasa hizi hoja zao za babu wa Loliondo sio za kutuambia sisi. Sisi tunachozungumza, Chuki Athumani kwa nini alipigwa risasi? Swali ambalo aliulizwa waziri wa mambo ya ndani, akasema kwa sababu alikuwa na makaratasi ya uchochezi. Akaulizwa, aliona na makaratasi ya uchochezi ndio akapigwa risasi, au alipigwa risasi ndio akakutwa na makaratasi ya uchochezi? Hili ndio swali wajibu. Wajibu memorandum of understanding. Serikali huna hospitali, hakuna hospitali Bagamoyo, hakuna Chalinze, hakuna sijui Rukwa. Serikali haina hospitali, afu wewe unachukua hela unalipa kanisa lijenge hospitali, halafu unawalipia na madaktari wake na unawasomesha bure. Hizo hela kwa nini usilipie kwa wananchi? Halafu ukichukua kodi zetu ukawapeleka wale, tukienda Bugando tukilala tunalala kwenye nguo za msalaba. Haya ndio maswali yetu. Lakini pili, wewe umempa pesa ambayo nimetoa mimi, alafu kufika kuniandikisha jina tu 20,000. Ile pesa akiingiza na msaada umempa, halafu yeye anaitumia kuendeshea hospitali na kiasi kingine anachukua anawalipa maaskofu na mapadri. Alafu sisi maustazi na mashehe tuliopeleka hela huku, si ndio tuchangishane? Haya ndio maswali yetu. Serikali, kwa nini usifanye mambo yako, ukajenga chuo vyako, ukajenga hospitali zako, uchukue pesa zetu wa Tanzania uwape wa Kristo? Usituambie message. Lakini pia wakitambia kwamba ni DVD za uchochezi, zile DVD kuna ambacho vinasema. DVD inarejelea swala la Kitwana Kondo la mwaka 99 bungeni. Wanafanya mtihani Dar es Salaam, 71% ni Waislamu darasa la 7, alafu 29% ni Wakristo. Kwenda sekondari Waislamu wanakuwa 29%, Wakristo 71%. Mwalimu huyo huyo, darasa hilo hilo, mtaa huo huo wa Manzese. Waislamu hawana akili?
Hayo ndio maswali ya jibu. Anakimbilia kufunga DVD. Lakini pia DVD hizo na mambo haya hayajaanza leo. Kama nilivyokuambieni, yalikuwa yakisemwa, lakini kilichokuwa kikitokea tu yalikuwa nawafikia ni wachache. Sasa ninachotaka kukisisitiza ndugu zangu katika imani ni kwamba watu wabaki katika kusimamia ukweli. Na katika hili ndugu zangu katika imani, nikufahamisheni kama ambavyo imenukuu wataalamu kwamba katika hali ya kudhulumu na kudhulumiwa kuna kanuni mbili. Kuna law of continued repression and the law of necessary redemption. Kuna kanuni yule anayedhulumu siku zote anapenda aendelee kudhulumu. Wakristo wanapenda waendelee kuwa wao ndio wajenzi wakubwa sana wa Mbezi na Masaki, na nyinyi mbaki kwenye nyumba za kubanana za Mbagala, sijui huko Yombo. Wao wanapenda Waislamu wabaki posta pale, wao ndio madereva, wamevaa vibagashia, wawasubiri Wakristo watoke kwenye wizara, washuke na masuti, wawapekee mabegi yao. Wao wanapenda sisi ndio tu waendesha daladala, ndio mateja wala unga, na wao waendelee kuwa ndio wakuu wa mashirika, wakuu wa NGO. Sasa kanuni hii, mtu ambaye amenogewa na kitu hiki kukiacha si rahisi, lakini pia anayedhulumiwa siku akigundua anadhulumiwa, si rahisi kuacha kupigania ukombozi wa yeye kutoka katika dhulma. Katika hali hii lazima msuguano utokee. Ili msuguano usitokee, ni dhalimu aache dhulma, ama wanaodhulumiwa wakubali kudhulumiwa. Kama Waislamu mtakubali kudhulumiwa, muendelee na hali hii, amani ya nchi itakuwepo. Msipokubali nyinyi kudhulumiwa, mkadai haki zenu, itabidi wanaodhulumu wao ndio waache kudhulumu, amani ya nchi itakuwepo. Lakini kama anayedhulumu atang'ang'ania kuendelea kudhulumu, na sisi tunaodhulumiwa tukaendelea kung'ang'ania kupigania ukombozi, hayo yote yakabaki pamoja, amani itatoweka, na hilo halitakuwa jambo jipya. Barakallahu lana bil Qur'ani al-azim wa nafa'ana bima fihi wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur tawwabur rahim. Wakati huu ambao ndio wamestadi madhalim kuhakikisha sasa Waislamu wanaacha kuzungumza mambo haya, wanaacha kudai haki. Ndugu zangu katika imani, Uislamu ulivyofundisha ndio nafasi sasa ya Muislamu kuendelea kusema sana na kueleza dhulma. Hayo ndio mafundisho ya Uislamu. Na katika Uislamu kama mnavyofahamu, ibada ni kila kitendo ambacho kinamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe kauli, iwe amali, ya dhahiri ama ya batini, hiyo ni ibada. Na katika ibada zilizotukuzwa na Allah kupitia kinywa cha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ibada ya kusema haki na kudai haki yako na kuondoa dhulma. Anasema mwandishi katika kitabu Tariqu ila Wilayatullah, njia ya kukufanya uwe karibu na Mwenyezi Mungu, Allah akupende. Katika Uislamu, ili Allah akupende, si lazima tu wewe uwe unatembea barabarani na nguo zimepauka pauka sana na mdomo umepauka sana, ukatembea kwa kunyatanyata na kasauti ka taratibu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, kwamba hii ndio wewe utaonekana sufi wa mcha Mungu. Ya kukupelekea wewe kuwa mcha Mungu ni mengi. Sasa mwandishi wa kitabu hiki anasema mojawapo ni ile kusema haki tena mbele ya kiongozi jeuri. Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalul jihad kalimatul haq inda sultani jair, bora ya jihadi ni kusema neno la ukweli mbele ya kiongozi jeuri. Yule anayesema kwamba tutakamata DVD za uchochezi, tutazuia mihadhara, yule ndio wa kwenda kuambiwa, kwa nini mnachukua pesa zetu wa Tanzania wote mnalipa kanisa? Jibu swali, acha propaganda DVD. Tuambie kwa nini baraza la mtihani limekuwa kama parokia. Miaka 40 yote toka lianzishwe 73 mpaka 2013 bado Mwenyekiti sijui na makatibu wote wa Kristo. Kwa nini? Kwa nini uchukue walimu 20 kutoka shule moja ya Santa Anton ya Mbagala inayosimamiwa na Paul Kapipengo? Hawa ndio waje kuratibu mitihani na ndio wanajua maswali yatakayotoka kwenye mtihani, na kisha ndio wanaochagua nani wanaopitisha nani aje kusahisha mitihani. Kwa nini Mkristo apate 50 katika Bible knowledge umwekee C, halafu Muislamu amepata mpaka 55 bado unamwekea D? Hilo ndio swali ajibu waziri wa mambo ya ndani. Haya ndio yameulizwa kwenye DVD. Na mtakuwa mawali wa Mwenyezi Mungu pale mtakapomwambia neno la haki, na hata kama atakuwa jeuri. Anasema Ibn Qayyim katika kitabu Zadul Maadi mjalada wa pili katika ukurasa wa 103, anasema kwamba na hii imeitwa ni jihadi bora ya kusema ukweli kwa kiongozi jeuri, kwa sababu unaenda kusema huku ukijua atakufanya nini. Ile kuitwa ni jihadi bora haimaanishi ni kwa sababu wewe unaweza kusema halafu wakakusifia Waislamu. Kile kidume kuwa jasiri kimemwambia. Hapana, ubora wake unakuja kwa sababu unajua atakufanya nini. Ujadua utasema ataleta mbwa, ataleta helikopta, ataleta kifaru. Sasa mwenye uwezo huo wewe ukamwambia, ndio bora ya jihadi. Musa kumwambia Firauni, sifikiri Firauni alikuwa mtu wa kawaida. Alisema kwa kukubali tu nyinyi kuwa Waislamu na kuacha mkiniacha mimi mkamfuata Musa, nitakukateni mkono unatofautiana na mguu, nikikukata mkono wa kulia na kukata na mguu wa kushoto. Wakati huo amewachinja watoto na wameona. Alafu huyo huyo kiongozi wa sura hii Musa ndio anaambia kamwambie. Paka Musa mwenyewe kiubinadamu akasema, ya Rabbi, naogopa atanifanyia ujeuri, jeuri lile. Asema wewe nenda, tuko pamoja na wewe. Na akaenda na Allah ili kumbakiza katika sura ya kibinadamu tu ile ile. Sio kwamba alienda afu akamletea malaika akawa anaona Musa anaenda kuongea na Firauni huko amezungukwa na malaika. Firauni hawaoni, ye Musa anaona. Hakuna, Musa alikuwa peke yake. Na anaona waliomzunguka hapa ndugu yake Haruna tu. Hakuna malaika wala chui wala simba. Na akazungumza naye. Na Allah akumwachia baada ya kuzungumza tu ndio ishie hapo, akakimbizwa. Kwa hiyo hivi sasa ni wakati wa kuyasema maneno ya kweli kwa uwazi kabisa, tena mbele ya kiongozi jeuri, na ni kusisitiza kuondoa propaganda zote. Hakuna tatizo la kuchinja, hakuna tatizo la message, hakuna tatizo la DVD, wala hakuna tatizo la mihadhara. Sisi tukisema Yesu sio Mungu, wao wanasema Yesu ni Mungu. Myahudi anasema Yesu ni mtoto wa zinaa. Karl Marx anasema wewe acha kuwa nabii, yani huyo Yesu sio Mungu, lakini hata huyo Mungu mwenyewe hayupo. Na tunaishi na Kingule Ngombale Mwiru, na yeye aseme na andike vitabu. Tunaishi na Wakristo na wao waseme waandike vitabu, na Waislamu waseme na waandike vitabu. David Brown Mkatoliki kaandika kitabu Njia ya Muhammad, kaangalia ukurasa wa 58 na 59, kapotosha kabisa. Anasema Muhammad alikuwa na mashetani, Muhammad alikuwa mtenda madhambi. Hicho kitabu cha miaka hiyo. TMP Tabora wameandika kitabu Wana wa Ibrahim, na wenyewe ni ukurasa wa 58. Wameandika kuhusu Uislamu, wanasema hivi, jitafakari wewe mwenyewe. Unaona kweli Uislamu ni dini ya kufuata? Dini ambayo Mungu wao ni wa ukatili, sio wa upendo kama wa Kikristo. Lakini Waroma pia wameandika kitabu Majibu kwa Adventisti. Nyinyi mnaoyasema kuhusu Wakatoliki ni madogo mno kuliko yale wanayoyasema Wasabato kuhusu Wakatoliki. Wasabato wanamuita Papa Shetani, ndio namba 666. Wasabato wanaoendelea vya kukuwa na tatizo. Tatizo limekuja alipoambiwa ukweli anayedhulumu na ukafahamika kwa wengi. Na ndugu zangu katika imani, panya walikuwa na mgogoro, wanasumbuliwa na paka. Wakakaa shura wakakubaliana, paka bwana wamfunge kengele. Ikabaki sasa panya gani ajitokeze akamfunge kengele paka. Kiongozi mmoja mkubwa wa nchi hii katika viongozi waliopita, katika marais waliopita, Aliposimulia kisa hiki akamalizia kwa kusema panya watakuwa wajinga wakidhani eti siku moja paka atajifunga yeye mwenyewe kengele. Siku panya wakikaa akasema, jamani, hili tuliachie hili, atajifunga kengele huyu paka siku moja tu. Watakuwa wajinga au panya. Kama Waislamu wanadhani ipo siku serikali yeye yenyewe tu akili itajiingia tu alafu ijiongeze na Wakristo wajiongeze waache, tutakaa tunalinganisha akili zetu na panya, na wala sio Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaula dafu Allah ba'dhum bi ba'd la fasadatil ard, lau Allah si kuwazuia watu kwa kutumia watu, ardhi ingejaa ufisadi. Kwa hiyo Allah, wafasiri wa Qur'ani na hususan Ibn Kathiri anasema Allah anachokusudia hapa, dhalimu anazuiliwa udhalimu wake na watu. Na dua za Mtume SAW kuwaombea madhalimu, zile dua alizokuwa Maka, alipokuwa Maka, ndio dua ambazo alikuwa anainua mikono anamuomba Allah. Pale walipomwagia uchafu katika Kaaba, akainua mikono akamwombea Abu Jahli, akamwombea Uqba bin Abu Mu'ayyid na wengineo takriban watu watano au saba. Allah aliitikia ile dua kwenye vita vya Badri. Kwa hiyo Waislamu kuomba dua kuondolewa dhulma kwa mujibu wa suna ya Mtume, unaiomba ukiwa kwenye field. Ikiwa itikafu ni itikafu kwa ajili ya kuamkia shughuli, kwa ajili ya kushughulika, na sio kutafuta surati Yasini nyingi mkazisoma mkalia sana, halafu mkamalizia Allah anawaona. Hawaoni. Lakini kama mtamwambia dhalimu ukweli na mkafanya yale ya kuondoa dhulma, Allah Subhanahu wa ta'ala anaitikia dua. Na anasema Einstein, nafikiri katika kitabu Introduction to Principles of Physics, anasema an insane mind is to repeat the same thing with the same methodology then expecting different results. Katika ujahili ni kufanya jambo lile lile kwa njia ile ile, halafu utegemee eti kutakuwa kuna mabadiliko. Wewe umesonga ugali haujaiva, maji hayakuchemka vizuri, halafu unasonga tena maji hajachemka vizuri, halafu unasonga tena maji hajachemka vizuri, na kila unaposonga wewe unataka ugali uive. So this is an insane mind. You are crazy. Kwa hiyo kama mpaka tunafika leo na haya tulionayo yameanza toka kwa mababu yetu na bado hali haijabadilika, maana yake kuna namna inatakiwa ibadilike. Ndio maana yake. Na kuna namna moja tu ambayo bado dhalimu hajaiona. Waislamu wa Tanzania tumekubali kunyanyasika, lakini tumeogopa kufa. Matokeo yake Allah amedumisha kunyanyasika na kufa pamoja pia tunayapata, na dhulma haiondoki. Lakini siku tutakapoamua kwamba tuko tayari kufa, watakufa wachache, lakini na manyanyaso yataondoka. Kwa maana gani? Tanzania kwa idadi yake ya watu hawahitajiki kufanya mapambano makubwa sana yakavuruga nchi. La, wanahitajika kufanya kitu kimoja tu, ile courage tu ya kwenda kumkabili adui, na adui ataamua aidha akuacheni kabisa au akianza kuua ataua wachache, afu mwisho mwenyewe ataacha. Takupeni mfano. Katika mgogoro wa sensa, watu wa Tanga, alitoka mkuu wa wilaya na askari wamechukua na magari kwenda kuwakamata ambao hawajahesabiwa. Walipofika kwenda kuwakamata wale Waislamu akauliza, mmekuja kufanyaje? Kutukamata? Subirini. Mbona mmekuja na gari chache? Zingine hazina mafuta, sema tutatoa hela. Lakini kituo cha polisi tunapajua, tunakuja. Alichofanya, aliteremka mkuu wa wilaya akawapigia magoti. Kiakili huwezi ukachukua watu hata wa vijiji 6 wote ukaenda kuwafunga au ukawapiga risasi. Lakini kama ukifika ukikamata mmoja, watatu ukawaweka ndani na wengine ukapiga wawili, afu wengine wakakimbia wakarudi, utaendelea na kesho utaenda. Lakini kama wanakuja unatufunga wote au unatuua wote, utaua wachache, wengine utaacha. Mfalme wa Irani Shaha, walikuja wanafunzi kumtoa, akatuma jeshi, wakapigwa risasi, wale watu wakaja, akapeleka kifaru wakalala barabarani, wale askari waliotangulia wakatupa bunduki, wakaenda kumwambia mzee, panda ndege uondoke. Wapigeni, nasema wanakuja mzee, tutamaliza risasi na wao hawajaisha, wahi uondoke. Ndicho achoondoka. Hiki ndicho anachokisubiri tu kikiona kafiri. Siku mkisema kwamba hatutaki NECTA baraza la mtihani liwe parokia, mkaenda, akisema atakuweni, atawaua wachache, lakini hawezi kuwaua wote, na hawezi kurudia tena kuua baada ya kuua mara moja. Na ndio mara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba hivi, yushaku antuda alaikum umam kama tada akalatu ala qasatiha, na kuhofieni wataitana maadui kukuvamieni kukumaliza, kama watu wenye njaa wanavyoitana kula chakula kwenye kijisahani. Wakasema amin qillati yawmaidhi ya Rasulullah, ni kwa sababu siku hiyo tutakuwa wachache. Akasema la, antum kathir, nyinyi mtakuwa wengi zama hizo, lakini antum ghuthau ka ghutha sai, mtakuwa kama mapovu takataka tu. Na kwa nini tuwe takataka na tuko wengi? Anasema kwa sababu hubul hayati wa karahiyatil maut, kupenda kuishi na kuchukia kufa. Na katika imani ya ajabu kabisa Muislamu kuogopa kufa. Wallahi nakwambia katika siri ya Uislamu, kufa ni raha, kudhalilishwa na kuteswa ndio balaa. Kuishi kwa kusingiziwa kesi unawekwa ndani, kuishi kwa viongozi wenu kuonekana barabarani wanafagia fagia vituo vya polisi, halafu wamesimama pale maskari wa kike wamevaa minisketi, kama yule alienda Arusha kwenye nani sensa, anamkamata mama wa Kiislamu ndani ana mtoto mlemavu, anamwambia wewe dini yako kama shetani shetani, ndio maana nani mwanao ana polio. Haya maisha ndio ya kidhalili. Lakini nini ukifa? Anasema Rasulullah sallallahu natamani nife kwa ajili ya Allah, halafu nirudi tena nifufuliwe nife, nirudi tena nifufuliwe nife mpaka mara 100. Kwa nini? Asema kwamba wala tahsabana alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal hum ahya'u inda Allah yurzaqun. Usizani waliokufa kwa ajili ya Allah ni maiti, wako kwa Allah wanaruzukiwa. Unaishi maisha haya ya kutembea juani kutafuta mkate, wao wanaletewa vyakula kutoka peponi. Wewe unatafuta riski mpaka wakati mwingine unasema uongo, wao wakiletewa maziwa hayajaribika ladha yake wala supply yake haikatiki. Wakiletewa matikiti, hakuna matikiti ambayo mengine yameoza mengine hayajaoza ya mazima. Wanaletewa matikiti mazuri. Wakiletewa wanawake, wanawake wanawapenda kweli. Wakikaa kwenye makochi, ni makochi yenye hariri mazuri yanaonesanesa. Haya ndio maisha ya akhera. Kinachokuzuia wewe kung'ang'ania hapa duniani nini? Unapenda sana kuwa dereva wa daladala na kuwaendesha Wakristo waliovaa masuti pale posta. Ndio kilichokung'ang'aniza kubaki hapa duniani? Au ni hiyo nyumba ya vyumba vitatu? Gari. Wewe una gari la kiyoyozi kuliko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwafesi watoe haki yetu. Si tukifa tunaenda peponi, hafutuache wengine angalau wanaishi haya maisha ya kawaida. Hawanyanyasi, hawadhulumiwi. Lakini angalau basi wanakula kula mkate, wanapata pata hivyo viajira. Wakati huo sisi tunakula starehe peponi. Na Uislamu kama isingekuwa hivyo usingetufikia. Hamza angekuwa na akili kama yetu, akae kwa sababu yeye ni kamanda au na elimu, singefikia hapa. Maana kuna uskola siku hizi. Unajua tubaki tutengeneze watu. Unaweza ukang'ania ubaki ili utengeneze watu, ukafa kesho kwa typhoid. Maana yake nini? Marhum Dr. Omar Juma, makamu wa rais, salifurahia kuwa Mwembe Chai. Afu yeye ilichukua muda gani na yeye kuondoka?
Aliogopa kufa Mwembe Chai akaondoka kwa nini? Mshtuko. Na anajua alishtushwa na nini, anajua yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaogopa kuuawa kwa kutetea haki, utakufa kwa mshtuko. Gamal Abdel Nasser aliwauawa watu na yeye akaondoka kwa mshtuko. Utakufa kwa typhoid, utakufa kwa malaria, utakufa kwa kuvunjwa kiuno na pikipiki. Wasali wasallim ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabiyyihi alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa Ibrahim innaka Hamidum Majid. Barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wansur ma abika duhum ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum amwat innaka qaribun mujibu da'wat ya qadi hajat wala hawla wala quwwata illa billah.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Waislamu, leo ni siku ya furaha, ni siku ya furaha katika kipindi cha miezi takriban 7, kiongozi wetu tena kipenzi chetu habibi wetu Shehe Ponda leo tuko naye tena kwa mara nyingine baada ya miezi 7 kutokuwa naye. Allahu Akbar, Allahu Akbar! Ni furaha iliyoje! Na ndio maana hawa wote waliokuwa wanakimbilia kuingia mlangoni, kuingia ndani, yote ni furaha tu, yote ni furaha, na Mwenyezi Mungu atatulipa. Shehe Ponda ambaye ni tishio. Mungu anasema hivi kwenye Qur'an katika Sura Al-Hashr, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, nyinyi waumini ikiwa mtashikamana na Qur'an, mtashikamana na sunna za Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mnahofiwa, mnaogopewa kuliko wanavyomwogopa Mwenyezi Mungu. Jana nilikuwa naongea na mtu alikuwa hamjui Shehe Ponda, kuja kumuona kwenye TV, Shehe Ponda mwenyewe ndio yule, hata mwili hana. Takbir, takbir! Yeye alidhania Shehe Ponda ni bonge la jitu ambaye anaumiza vichwa vya watu wengi kabisa. Leo baada ya miezi 7, leo Shehe Ponda tunaye. Mimi huyu joho nalivaa Idi mpaka Idi, lakini leo kwa furaha yangu nimevaa joho. Takbir, takbir! Nani ana furaha kubwa kuliko mimi? Nyosha mkono. Allahu Akbar. Juzi, Allahumma salli ala Muhammad. Juzi tulifanya itikafu msikiti wa Chihota. Usinyamazishe mtu, system yetu usinyamazishe mtu. Mimi peke yangu na yule anayekafujo nitamwangalia. Lakini mtu akiongea hivi sasa amuonee aibu Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Juzi tukafanya itikafu msikiti wa Chihota. Baada ya siku mbili tukafanya dua Mtoro. Na pale tukasema, dua zote hizi mpaka tunalia, Shehe Ponda atatoka kesho. Hatukusema pale Mtoro. Na ulinzi uliokuja pale ni kwamba watu, Shehe Ponda anafungwa, wadhibitiwe watu, lakini hawawezi kumshinda Mwenyezi Mungu. Wana uwezo? Kuna mtu yote mwenye uwezo kumshinda Mwenyezi Mungu? Hamna, hamna. Nilikuwa nazungumza na Shehe Ponda, Tunastahiki tumshukuru Mwenyezi Mungu. Jumamosi inayokuja kwanza tufanye itikafu kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mnasemaje Waislamu? Mnasemaje Waislamu? Na itikafu hiyo ataiongoza mwenyewe Sheikh Ponda. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ni raha. Leo simzui mtu kuleta takbira hata mara 100 alete tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbir. Tumesema mikono miwili. Takbir. Sasa Jumamosi inokuja, sio ya kesho, inokuja tutafanya itikafu moja kubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunaendelea kuomba dua ndugu zetu, mashehe zetu 10. Mungu awaachie. Na wanaofanya dhulma Mungu awashughulikie. Kwa sababu dua ni jumla maandamano. Sasa hiyo moja, tunaonesha furaha na kumshukuru Mwenyezi Mungu, tutafanya itikafu. Sheikh Ponda hata akiwa naumwa tutambeba hivyo dawa atamezea mule mule msikitini. Semeni inshallah. Juzi itikafu ya Chihota nilikuwa naumwa. Nimerudi narudi nyumbani saa 8 za usiku na nyeshewa na mvua, lakini nilienda kushiriki. Lakini Mungu ndio mlinzi. Sasa Jumamosi Sheikh Ponda tunamuomba ashiriki na nyinyi nyote mnashiriki. Mtashiriki. Nyosheni mkono kama mtashiriki itikafu siku ya Jumamosi. Inshallah Mwenyezi Mungu awafikishe. Jengine Waislamu tuliahidi hapa kwamba Sheikh Ponda ikiwa atafungwa, tunavuta muda kidogo, kuna maimamu wanakuja, wamenipigia simu, wataswali haraka haraka washiriki hapa, mpaka ameenda sehemu ambazo mimi na wewe hatuwezi kufika. Profesa ameenda kuhakikisha kwamba Sheikh Ponda anapata dhamana na anafutiwa kesi. Kwa hivyo leo mwenyewe mimi nilitaka kumpigia simu, lakini mwenyewe kaja bila kualikwa. Mwenyezi Mungu amjalie, mwambie ingie. Mwenyezi Mungu amjalie kwa alama na tulisoma hapa, ampe kheri zote za dunia na ampe mamlaka kwa kutawala Tanzania. Takbir! Mwingine ametoa 100,000. Tuseme alam nashrah moja. Wa wada'na anka wizrak. Mwingine ametoa huyu hapa 100,000. Takbir! Tusemeni alam nashrah nyingine. Naomba usalimie Sheikh. Takbir!